Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema kwamba Iran inapaswa iachane na makombora ya masafa marefu iwapo inataka makubaliano na Israel. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema kwamba katika masharti ya kuunga mkono makubaliano na Iran, ikiwa ni pamoja na kuzuia mpango wa makombora wa Teheran. Moja kati ya changamoto ambazo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameziona ni katika vita vya siku 12 ameshuhudia mkururo wa makombora ya masafa marefu ya aina tofauti tofauti, licha ya kusema kwamba wamefanya mashambulizi katika maeneo yenye hifadhi ya makombora ya masafa marefu. Licha ya kusema kwamba Iran inapaswa kuachana na mpango wa nyuklia, lakini anataka Iran ipigwe marufuku kutumia makombora ya masafa marefu. Hata hivyo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anaelezwa kwamba moja kati ya jambo hakuwahi kutarajia ni namna ambavyo Iran imeendelea katika kuwa na silaha za masafa marefu, makombora ya ballistic ambayo yamerushwa ya kutosha wakati wa vita vya siku 12. Iran ilirusha aina mbalimbali za makombora ikiwa ni pamoja na Fatah Dashwan, lakini pia ikumbukwe Iran ina makombora mengine ikiwa ni pamoja na makombora ya Ghadir, lakini pia na makombora ya Dhuljanna na mengineyo mengi ambayo mengi hayakutumika katika siku 12, lakini baadhi yametumika, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akiona kwamba hii ni hatari. Miongoni mwa hatari ambazo anaziona Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, wengi walidhani labda ni kile alichosema kwamba ni nyuklia, kwamba Iran ikiwa na silaha za nyuklia itaweza kufanya mashambulizi dhidi ya Israel, lakini sasa anagusia makombora ya masafa marefu, makombora ya ballistic, ambapo sasa anasema ili wawe na amani ni Iran isitishe uzalishaji wa makombora yake ya ballistic, makombora ya masafa marefu. Iran inadaiwa kuwa na makombora ya masafa marefu ya kuanzia kilomita 1000 hadi kilomita 5000, lakini sasa ni wakati ambapo wametumia makombora machache ya kilomita 2000, kwa maana umbali kutoka nchini Iran hadi nchini Israel. Katika mahojiano na Fox News iliyorekodiwa wiki hii iliyopita na kurushwa siku ya Jumapili usiku, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema anaunga mkono makubaliano ya kipekee na Iran ambayo yanajumuisha masharti matatu. Hakuna urutubishaji wa urani, hilo ni jambo la kwanza, kama Rais Trump na mimi tulivyosema. Lakini pia jambo la pili ni marufuku ya makombora ya balistiki ambayo yanaweza kuruka zaidi ya kilomita 4820 ambayo ni kikomo kilichowekwa na makubaliano ya kimataifa na kuacha mhimili wa ugaidi. Hayo ni mambo ambayo hatutaki kabisa kwa Iran, anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Haijulikani ni nini Bwana Netanyahu anamaanisha kuhusu mikataba ya kimataifa ya vikwazo. Huenda anarejelea udhibiti wa teknolojia ya makombora, makubaliano ya kisiasa yasiyo rasmi kati ya nchi 35 yenye lengo la kuzuia kuenea kwa programu na teknolojia ya makombora. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema siku ya jana kwamba hatutafanya makubaliano yoyote ambayo hayajumuishi urutubishaji wa urani. Ameongeza kuwa iwapo kutakuwa na mazungumzo, mada itakuwa tu ya nyuklia na kujenga imani katika mpango wa nyuklia wa Iran, kwani ili kuondolewa kwa vikwazo na hakuna masuala mengine yatakuwa sehemu ya ajenda. Maafisa wa Iran wamerudia kusema kwamba uwezo wa kijeshi wa kiulinzi wa Iran hauwezi kujadiliwa. Ikumbukwe mataifa mengine yanamiliki makombora ya masafa marefu na yapo mataifa ambayo yana uwezo wa makombora ya kutoka bara moja hadi bara lingine, lakini mataifa hayo wala hayazungumzwi. Lakini ni Iran ambayo wakati huu imeingizwa katika ajenda sasa ya kuachana na mpango wake wa kuzalisha makombora ya masafa marefu. Kiufupi ni kwamba makombora ya masafa marefu bado yanamnyima usingizi Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambaye aliamini kwamba pengine Iran ina makombora ya nyuklia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi yanayojiri duniani.